Unavyozidi kutazama mtazamaji, gari la Young Africans limekaa pale. Mimi nikwambie ni historia ambayo imeenda kuandikwa. Kikosi cha dhahabu, wanaume wamesimamisha mwali juu, kombe linaenda kuingia kabatini bwana. Wamezungumza, wamepambana, lakini leo Young Africans anawapa somo Simba pale. Eh bwana, lile somo kama darasani grade ngapi lile?
Eh bana, lile kama somo ndio ushafikia kwenye mtihani, ina maana ushajifunza sana. Leo mtihani itabidi ujibu kama ulivyojifunza. Ina maana ili unahitaji kufaulu itabidi ujibu kama ulivyojifunza. Ndio maana wapinzani wamejificha. Kwa hiyo kwamba ambie sasa kama wanahitaji kiatu tuwarushie wachukue kabisa. Sisi tunaondoka nyumbani na kombe letu. Viatu vyote vipo mlangoni, kama anahitaji kiatu labda atatufuatilia nyuma nyuma aje kuchukua. Viatu vipo, si hatuna muda na kiatu bwana.
Ah bwana, mimi sikushukuru sana.
Kabisa ndugu yangu, napenda washukuru na wapinzani maana amejificha, naona hatuwaoni. Afu utani uweze ukautani kama bila kuonana kama hivi. Lazima tuonane kidogo, tuambiane. Kwa nini mpinzani ulishindwa katika yale mazingira? 1 na 2, utuelekeze vitu viwili vinavyoendelea au kuna moja ulishindwa. Ndio maana tupo leo na hicho kiatu chenyewe wanaweza kavaa kiatu kimoja papa na ngulu.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, kama ambavyo umezidi kutazama na ambavyo umesikia vile ambavyo wanazungumza, ama hakika huu ni umati ambao umejitokeza hapa. Ama hakika hichi ambacho Yanga wanakifanya hakijawahi kaa kitokee. Tizama mamama, tizama watoto, tizama watu humu wakiendelea kuzungumza hichi ambacho kimeendelea hapa. Lakini pia mtazamaji wa Super TV, kama ambavyo unazidi kutazama basi hilo la Young Africans likiwa limepita makao makuu ya Simba Sports Club ambapo
Naam, ni asante sana Juma. Ni viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakilinyanyua kombe usawa wa jengo la Msimbazi. Namuona makamu wa rais Arafat Haji yuko pale, Alhaji Eli Bugatti mwenyewe akiwaonyesha jinsi gani mnavyotakiwa kushangilia.
Na mtazamaji, kama ambavyo unazidi kupasa kuona, hicho ni kikosi cha Young Africans ambacho ndio kimepita hapo makao makuu ya Msimbazi, ambapo pia tunazidi kuona mambo yakiwa yametaradadi kweli kweli. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, hichi ndicho ambacho kinaendelea hapa, na hawa ni mashabiki wengi wa Young Africans. Ama hakika ni umati mkubwa ambayo Young Africans kikosi cha dhahabu haijawahi kutokea nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara 22-23. Hawa ni Young Africans, hawa ni wanaume ambao leo kombe limenyanyuliwa, na hapo unachokiona hicho ni kikosi, na hicho kwenye kikosi hicho wameungana wachezaji wengi kabisa mule. Kuna Fiston Kalala Mayele, Ibrahim Bacca, DG Ala, Clement Mzize, screen protector huyu. Utawaambia nini leo wananchi? We Yanga Simba?
Yanga mimi.
We ni Yanga?
Mi Yanga.
Haya bwana. Eh bwana ndugu yangu, we Yanga Simba?
Mimi askari wa jeshi la polisi.
Haya bwana. Haya bwana, nimejaribu kufanya utani kidogo na askari. Aniambie yeye Yanga Simba kwa sababu namuona anatabasamu kabisa.
Asante sana Juma. Naona unafanya utani na jeshi la polisi kidogo. Lakini hizi ni furaha, ni siku ya furaha. Kwa hiyo inaruhusiwa. Namuona Fiston Kalala Mayele ameusimamisha umati, anawatetemesha, anawaambia tunapaswa kutetema hapa kwenye eneo la Msimbazi, hapa si ndio kwao, ngoja tuwaonyeshe sisi tunavyotakiwa kutetema, akiongozwa na Aziz Ki, Azizi Ufunguo, naye anatetema, anawaambia nyinyi tunatakiwa tuteteme. Hao ni Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanashangilia, wakiwa wanawaambia wananchi asanteni, hiki ndicho mlichotutuma na ndicho tulichowaletea.